Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Juma Lokole pia ameweza kuongelea hili swala la mwanadada Wema Sepetu baada ya kuwa ameposti caption siku ya jana na kusema kwamba yeye anapenda kupigwa sana kwa sababu kipindi cha nyuma yeye kipindi akiwa na mwanaume fulani ambaye sisi tukasema ni Diamond Platnumz kwa sababu ndio mwanaume ambaye alishawahi kumpiga na akaja kuielezea mtandaoni kwamba amepigwa na Diamond Platnumz vitu kama vile. Sasa Juma Lokole pia amesema okay, kumbe Wema Sepetu unapenda kupigwa. Kwa sababu watu wengi sana wameweza kumkosoa na kusema kwamba Wema Sepetu hiyo sio issue, sio vizuri kwa sababu unaposema kwamba unapenda kupigwa unakuona kama vile unatumia platform yako kuweza kuruhusu maovu wanawake waendelee kufanyia ukatili, kwa sababu watu wengi sana wanakuwa na wananyanyaswa, wanapigwa. Afu wewe leo hii mtu ambaye una platform kabisa kubwa, una followers wengi, unaenda public kabisa unaweza kusema kwamba ya mimi napenda kupigwa. Na lakini Wema Sepetu yeye alisema kwamba anapenda kupigwa yale kipigo cha kimahaba, sio unampiga kama vile mwizi kaiba, sio kuibia kitu fulani, unapiga tu mpaka mtoto watu unamuumiza. Kwa hiyo anapenda kupigwa by the way, lakini sio kile kipigo cha kumuumiza kabisa, na unapiga unataka kutoa jino. Piga tu makofi mawili matatu, alafu muombe msamaha. Kikubwa anachokiongelea Wema Sepetu na anapenda kuombwa msamaha baada ya kupigwa, lakini ukimpiga usipomwomba msamaha huenda atajisikia vibaya. Sasa Juma Lokole baada ya kumsikia Wema Sepetu anasema kwamba anapenda kupigwa, yeye amekuja kuposti video kwa pembeni namuona hapa Uchebe akiwa anapasha yupo gym, alafu mkono wa kushoto kuna Wema Sepetu akiwa na Ambalulu na kusema video yake anasema kwamba mimi napenda kupigwa. Mtu angalia video alafu tuje kuone Juma Lokole akuja kusema nini.
Mi napenda sometimes kupigwa pigwa.
Hapana, mimi.
Mi napenda. Mi na yani mi na
Kama ulivyotoka kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba haya dada, sawa dada yetu Wema Sepetu, tumekusikia kabisa kwa upana kabisa. Uchebe baba, Wema Sepetu huyu hapo, chukua. Kwamba sawa Wema Sepetu tumekusikia kwa upana kabisa. Kwa hiyo sisi hatuna haja tena kurudia rudia, tuanze tena kukutetea. Uchebe, karibu basi kwa Wema Sepetu. Huyu hapo Wema Sepetu anakuita. Baada ya kusema hivyo, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo hapa Juma Lokole amemkabidhi Uchebe amchukue Wema Sepetu akamnyoshe, kwa sababu unaambiwa Uchebe ndo mtaalamu wa kuwanyosha wanawake. Akikupiga mpaka unasema yeye hapa kweli nimepata kipigo cha ukweli, kama ilivyofanyiwa dada yetu Shilole, alipigwa mpaka akaamua kusema kwamba hapana, hii ndoa mimi hapana, acha niivue kwa sababu sijafungiwa kamba hapo, kama mimi tabaki hapa hapa. Akadai talaka yake, mpaka sasa hivi ameshaolewa na mwanaume mwingine na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Sasa baada ya Juma Lokole kumwambia kwamba Uchebe njoo uchukue Wema Sepetu hapa, nataka mwanaume ambaye anapiga. Wewe akaja kusema kwamba Uchebe apigi kimapenzi, anapiga kama John Cena. Huyu sio kuolewa naye kabisa hata siku moja, siwezi kuwa naye. By the way, anajiita Triven wa Wema Sepetu anasema kwamba Uchebe anapiga, hapigi kimapenzi, yeye huwa anapiga kama John Cena, kwa hiyo siwezi kuwa naye kabisa. Mwingine anasema kwamba stop talking about violence in cooking program, kwamba acha kabisa kuongelea mambo kama hayo kwenye masuala ya kipindi chako cha kupika. Wema Sepetu, wewe ni star, usio unaongelea masuala kama hayo, haipendezi kabisa hata siku moja. Wanasema kama wenzake wanajaza mimba, yeye anajaza bode. Huyu naye bana Uchebe aishi hatari hapa katukana. Wanasema kwamba hii kichwa ikiamua kukata moto huwa haiwazi impact yoyote. Sasa Wema Sepetu unaongea vitu gani hivyo mbele za watu? Sijui wago unafikiria nini? Kwa unavyoongea hivyo unahisi uko peke yako. Ujue unavyoongea hivyo unachokiongea kinaenda mbali zaidi. Wewe ni star, unafuatwa na watu wengi, alafu mbele za watu na mbele ya kamera unaongea kwamba mimi napenda kupigwa. Hem, tumia akili. Wewe ni mwanamke na unaposema hivyo kumbuka kuna wanawake ambao wanapitia maisha magumu ya vipigo na wanajuta kwa kwenye ndoa, alafu unajitokeza mtu kama wewe unasema kwamba unapenda kupigwa. Kiukweli umekosea sana. It's better kwamba msamaha. Hawa ni wadau ambao wanaumizwa sana na kauli za mwanadada Wema Sepetu kusema kwamba anapenda kupigwa. Unasema kwamba Juma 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 na kuita mara tatu. Huyo Uchebe akimpiga Wema Sepetu atamuua kabisa. Kwa hiyo naomba usimpe Wema wetu, Uchebe hafai kabisa. Kwa Uchebe kama akimpiga Wema Sepetu, kama alimpiga Shilole na Shilole akaumia na Shilole na ana mwili mkubwa, je, akimpiga Wema Sepetu ambaye yeye ameshapungua na mwili wake ni mdogo itakuwaje? Kwa wadau wanasema kwamba Juma usimpe Uchebe Wema wetu, akimpiga atamuua kabisa. Wanasema kwamba du, ila Wema Sepetu huwa afikiri sometime. Sasa maneno gani ambayo anaongea hayo? Au anahisi kama vile anaongea na mpenzi wake chumbani. Wanasema kwamba Juma sio mzima wewe kiukweli. Wanasema kwamba ila Juma nimecheka jamani. Ka haya bana. Wanasema kwamba anatafuta nguvu za kumbeba Esma. Wanasema kwamba ila Juma wewe. Wanasema kwamba binti yangu. Wanasema wewe Wema Uchebe hawezi akaimili. Wanasema kwamba ila Wema Sepetu sometime akili yake inakuwa imeruka. Mbona anaongea kauli za hivyo? Wanasema kaka Uchebe njoo huku alafu umesahau kumtagi hapo. Wanasema kwamba huyu dada aliyemroga kafa kwa kweli. Ka sijui atakuwa wa mwaka gani. Wanasema kwamba huyu ni chizi kiukweli. Wanasema kwamba mtu akipungua akili basi huwa haeleweki anachokiongea. Kwa maana yake Wema Sepetu amepungua akili. Mbona mnamtukana jamani, mnamdhihaki? Lakini yeye alijiongelea personal, alijiongelea yeye mwenyewe kwa upande wake kwamba anapenda kupigwa, lakini watu wanatafasiri vingine kabisa. Wengine wanaweza kumuita kwamba ameshapungukiwa na akili, wengine wanasema kwamba madawa yanamsumbua. Akienda kwa shtaki ambao mnamtukana si mtamlipa kwa kumdhalilisha. Unasema kwamba huyo hana lolote, chambo la Mange Kimambi limemnyosha kule, kashapagawa sasa hivi, katulia kabisa. Anamuona tu kama vile mpuuzi, mchukua vibenteni huyu hana maana kabisa. Kwa hiyo Wema Sepetu sasa hivi naye anachukua vibenteni kwamba hana maana kabisa kwa sababu anachukua vibenteni. Unasema kwamba hilo jibu Juma Lokole, hilo sio jibu. Huyu hajawahi kukutana na wanaume ambao wanapiga tena kwa virungu vya hatari, sio makofi. Huyu akitaka ajue watu wanapiga basi aje huku kwetu Manyara. Kwa Manyara penye watu wanapiga, inaonekana penyewe pia wako vizuri kama watu wa Mara. Kwa waende Manyara, Wema Sepetu atakutana na wanaume ambao wanapiga. Kwa sababu anasema kwamba anapenda kupigwa, basi aende huko atakutana na wanaume ambao wanajua kupiga vitasa. Mange Kimambi pia anasema kwamba Wema Sepetu inaonekana hajawahi kupigwa na hajawahi kukutana na wanaume ambao wanapiga, kwa sababu mtu anapiga vya hatari na apigi tu akupiga kutumia makofi wala ngumi. Anapiga silaha yote ambayo anakutana nayo mbele kwa anakupiga, kwa hiyo nini anapiga chochote atakachokibeba anakupigia. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Wema Sepetu bora katengua kauli yako, sio vizuri kujitangaza mbele za watu kama mimi napenda kupigwa, kwa sababu unakuwa unakosea watu ambao wanapitia wakati mgumu sana. Wapo kwenye ndoa wanatamani kutoka kwenye ndoa kwa sababu ya vipigo. Wema Sepetu tengua kauli. Na maana hata Juma Lokole amesema kwamba haya Wema Sepetu tumeshakuelewa vizuri kabisa, tumekupata. Uchebe ndio mchukue Wema Sepetu kwa sababu anapenda kupigwa na wewe ni mpigaji mzuri. Kwa hiyo tunakutegemea uturekebishie tabia huyu mdada kwa sababu kajitangaza mwenyewe anapenda kupigwa. Hizo ni baadhi ya comments za watu na maoni tofauti tofauti kwa Juma Lokole baada ya kuwa amempost Wema Sepetu na Uchebe video akionyesha Uchebe yupo gym anapasha, alafu Wema Sepetu akiwa kwenye kipindi chake cha Cook with Wema na akisema kwamba mimi napenda kupigwa, mimi ni Mnyamwezi lakini ni kama Mkuria fulani hivi ambaye anapenda kupigwa. Sijui na maoni gani? Welcome to mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.